Itachukua muda, ninajua atatenda.
Maliza kitabu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Tunarudishia Mungu wa mami shukrani kwa kutupa uzima mpaka usiku wa leo. Kitabu ya leo inatoka katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 8 mstari wa kwanza. Ni nani aliye kama mwenye hekima? Naye ni nani ajuaye kufasiri neno? Hekima ya mtu humwangariza uso wake.
Yes. Wewe ache umalaya, uache ulevi, uache urongo. Yesu atakung'aliza uso na hekima yako na miendo yako na furaha yako. Mungu abariki maandiko. Somea nyumbani. Somea wapi? Atakuumbia imani, atakuumbia furaha, atakuumbia shetani ataenda. Mtoto wangu aende, msikizane na msichana mwenyewe, muje Jumapili mniambie vile mmepanga. Fadhili zako Bwana ninaziona wazi, utaona wazi. Mkono wa Bwana utakuongoza kwa upendo. Yesu na kuja kwa huyu mtoto haraka. Wewe mama wa Ngongu, kuja hapa. Mlichukua pesa ya majini, mlichukua pesa ya majini orali, una raha, boma limefaragana. Bwana ame eleza watu haraka. Mungu ananiambia nisifunge, ananiambia ita mama mwingine wa Ngongu, ita mama wa Ngongu. Usipomtambua atajinyonga. Eleza haraka nifunge. Kuja eleza vile ulichukua hiyo pesa. Wamama msichukue pesa ovyo ovyo, umeshindwa utafanyaje na utaanzia wapi, utamalizia wapi? Imekunyonya damu, watu wanakuita wasimu, wengine wanasema uko na ukimwi. Bwana amefanya yake.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote mami anaongea ni ukweli. Juu hata kuna vitu unakutaga ziko kwa nyumba kama kofia za mami zenye nilikuwa nafaanga, sijui zilienda wapi, na moja ilitolewa kwa kichwa, ambapo mi nimeomba sasa imefika mwisho.
Kaa chini wewe mtoto. Sasa unajua mtoto wa mama, wewe ni wa kanisa gani?
Mi nilikuwa naenda kanisa ya Mount Zion.
Sasa ujue hii kofia hapa ichanganywe na makanisa na ichanganywe na maombi. Sasa hiyo kofia wakati ulienda kwa hiyo majini, ukachukua hizo pesa ati zinafaana, ati zinakuja mingi, hiyo majini ndio ilikuwa chukua kofia katupa nje ndio ipate kukutafara, na ikakutafara. Bwana yako akatoka kwa nyumba, ametoka ameenda wapi?
Kwa nyumba. Ni ukweli hiyo. Mi sijuagi alienda kama ako na miaka 2. Wakaenda na msichana, msichana akamaliza mwaka mmoja akarudi. Sasa kurudi msichana yeye anasemanga, yani hawaelewangwi nani wa majini sasa. Hatuelewi. Juu mimi nasemaga mzee ndiye alichukua majini. Na yeye mzee anasemaga mimi ndio nilichukua majini.
Mlichukua wote. Wewe ulipewa pesa na hizo pesa ndio zilikuletea shida. Ukisema ujenge, sijui ufanye biashara, Na ilikuwa majini, ukapeanwa sadaka. Kama si maombi hapo ulikuwa umekujako tu kuingia hapo ungekufa.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli, watoto wa mami.
Sauli, ukifaa hii nguo yangu ndio nalala, na ukifaa ya kanisa yako hiyo ya majini unakufa usiku, unarudi asubuhi.
Ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Nimekujua kama mara 6. Nasikiaga vitu zimekuja, nasikia nikisema Mungu wa mami, Mungu wa mami, naamuka. Sasa siero wangu mimi nilichukua mani Musa alichukua majini.
Mlichukua wote. Mzee alikuwa anataka kujenga na anunue shamba.
Ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Juu tumejenga ambapo mimi sikuwa naelewa pesa kama ni za majini. Na ni ukweli tumejenga.
Unanionako kwako?
Hapana mami.
Hata mimi najua kwako.
Hapana mami.
Mimi sikujui.
Ni ukweli hiyo.
Mimi umekuja tu hapa na mtoto kijana nikamsoma kama anasoma aone kitu kwa shule.
Ni ukweli.
Na akaniomba pesa, nataka fisi imekosa kutosha.
Ni ukweli.
Na nikamwambia niambie mama yako asia kama anataka kuacha kanisa yake ndio afae kofia. Kama hataki kuacha kanisa yake asifae kofia. Sauli, kanisa ile muko ni ya majini. Na kijana akasema yeye hajui kwa maana anakaa kwa shule. Nikamwambia utakuja jua mama naenda kwa kanisa ya majini. Na hivi karibuni saa hiyo ulikuwa hujapewa pesa. Kijana ulikuwa hujapewa pesa. Na saa hiyo ulikuwa hujapewa pesa, mlikuwa na bwana yako anakubeba, mnabebana wote. Ikaje kafanya mtoto kipofu, ikaje kamfanya bubu, nikaambia mtoto walete mtoto hapa, mlilete.
Nilete.
Alipona.
Sasa mtoto ni mzuri, anaongea. Na tukikuja hapa hakuwa anaongea. Shule nilikuwa nimempeleka kama shule 4. Akienda huko anafukuzwa. Juu
Kula maji.
wakati wanapelekwa choo, yes, hiyo hana choo. Wakati sasa watarudi kwa darasa ndio atajipupulia. Wale walimu wanachoka, mtoto akafukuzwa. Lakini penye tulikuja hapa kwa Mungu wa mami, hata huyo mtoto alikuwa amekufa. Wakati nilimwekelea nguo ya mami, mtoto akafufuka.
Sasa nasoma.
Sasa mtoto anasoma, ako sawa kabisa.
Sasa wewe kofia yangu uifanyaje kuleta watu wa majini unachukua pesa? Unajua watu wa majini hawezi ingia hiyo nyumba wakiona kofia yangu. Wanajua mimi ni mkali na wapiganisanga na mangume. Sasa kofia yangu ungelete hao watu waone hiyo kofia yenyewe ndio walichukua wakaenda kutupa ndio wakuweze. Sasa hii nguo walitafuta wakaikosa. Na hii nguo ndio imekuokoa. Kama si hii sasa ungekuwa umeenda. Manake bwana yako kula ameenda, yeye aliambiwa ajipeane sadaka na yeye akaamua atakupeana ili nyumba iishe. Na wakaamua na msichana wakupeane sadaka wote. Msichana akirudi alikwambiaje?
Sasa msichana wakati alirudi, ye hasemangi kitu, ananyamaza tu. Lakini wakati nasikianga kuna kitu ilikuwa inanichukua, naonaga msichana analetwa, anafungua mlango, ye anarudi nyuma, lakini kuna mtu anafungulia. Nikisema tu Mungu wa mami, nasikia nimeamuka. Lakini hata siambiagi msichana ati penye kuko, simwambiagi, hata namwambiaga baba yake ni kichwa ililete shida. Juu wakati mzee alikaa ni kama mgonjwa, alianza kutambua mambo yote. Akaenda, tukaenda nyumbani, tukaulizana ni nini juu hatuelewi. Alienda akaambia mama yake, sisi tunakujaga maombi kwa Mary Akatsa, na tukikuja mambo yake inaharibika. Tukienda mahali pengine maombi mambo yake inaharibika. Kwa hiyo
Akija hapa majini yake inatoroka.
Hapo ndio nikajua huyu bwana wangu tayari wewe ni wa devil ya ni wa devil worshiper. Na hapo hata wakati alitoka sikushughulika na yeye tena, sababu tayari alijitambua yeye ni devil worshiper.
Basi sasa nikwambie, usihangaike sasa vile unahangaika hivyo, dini yako siiwache. Ni ya devil, lakini utakaa ndani yake ukilindwa na Mungu wa mami, na Mungu akulinde, na usiwache maombi na usiende kwa dawa, utakufa. Maana yake wamekuana sadaka mwaka jana, mwaka hii Disemba wanataka wafunge na wewe sadaka. Sherehe ikifanyika usiende kusherehekea, utaenda. Kaa uambie wewe ni mgonjwa, uende. Mwaka hii tukimaliza hii Disemba, Januari utachanuka, Mungu atakuchanua, hiyo mambo yote itabaki mwaka hii.
Amen.
Amen.
Toka kwa majini vile mlichukua wote, wewe okoka, toka ndani. Watu wanatokanga kwa shetani. Toka ndani. Yesu wangu atafanya kazi. Thank you. Na hiyo nguo sitoe kwa mwili. Hata ukilala nayo, ukikaa nini nayo. Nafikiri nyinyi ni wale nilifalizanga kwa kiwanja, mmepanga laini, si ndio? Nikasema nitafaliza kila mtu atapona. Na utarudi na majibu. Tumerudi na majibu. Basi usitupe hiyo nguo. Uje Roho wa Bwana, wewe mfariji mwema, udumu kwetu sisi hata milele. Kwa upendo, kwa huruma. Patia Yesu roho yako mtoto wangu, njia zako atafungua. Lolote utakalo atakufanyia. Angalia vile nasoma mwanangu. Na ndiye amenileta na sikai kwake. Nasema natoka Ngong, hata sijui kwake, hata sikujui. Niambia yeye ni mama Mkikuyu wa Ngong. Watu wametoka, hata msichana anaenda kupeana sadaka, hata bibi yake, hata yule anafanya naye. Dhambi iko kwa kila mtu. Kila Yesu ako na kila jambo lako mkononi. Mkono wake Bwana fadhili zako Bwana Yesu mimi naziona. Haleluya, baraka Bwana, tumaini letu. Yesu wangu Baba, haleluya, Yesu Yesu wangu kwa upendo na huruma. Haleluya. Amina. Asante Yesu wa Nazareti. Baba, tumekuja kwako wakosaji wasiofaa mbele yako. Devil worship imejitoa kutumia watu majini kwa kichwa, kwa viungo, washindwe. Hiyo majini riswa. Kwa jina la Yesu riswa. Kwa jina la Yesu riswa. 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 Shetani riswa. Kifo riswa. Magonjwa riswa. Kuombwa riswa. Kuolewa riswa. Kuchukiwa riswa. Kuuawa riswa. Ukimwi riswa. Ukimwi riswa. Hewa riswa. Yesu toa. Tutakase Baba, tutakasike. Adui toka, kifo toka, magonjwa, kifo riswa, kifo riswa, ukimwi riswa, magonjwa riswa, kuuawa riswa, ukimwi riswa, ukimwi riswa, shetani riswa, kuonewa riswa, kupiga mashindano riswa, kuumwa kichwa riswa, shetani hama. Tutakase Baba, tuliingia na wewe, tutoke na wewe. Ule alifunga hizi njia mpaka tukafunga jioni. Ule alipoteza gari ashindwe. Ule alipanga hiyo ashindwe. Kila ako na mpango yake riswa. Yesu toa. Tuliingia na wewe, takasa kila mmoja kuna naenda. Takasa miguu yao ili liingia warudi salama. Wabebe malaika ya ushindi kesho Baba, tupatie transport ya ushindi. Shetani hama, kifo hama, maombolezo hama, vita ya Disemba riswa, shetani riswa, shetani go. Naomba nikiamini kwa jina la mkombozi wetu Kristo Mnazareti. Asante sana. Mungu awabariki. Nimeingia ni mbomu. Mtoto wangu kwenda ukuje, kama ulitaka msichana wangu nitakuona.
Na kama utakuja tutakuwa wewe. Haleluya. Karibu mwanangu.